Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Mulakhas Fiqh As-Sawm, na tulikuwa tumefikia katika kuelezea shurutu saum, sharuti za saumu, na tumemaliza sharti ya kwanza, nayo ni alislam. Leo tunaingia sharti ya pili, almabhathu thani albulugh. Miongoni mwa sharuti za saum nayo ni albulugh, kubalighi. Almatlabu alawwal ishtiratu albulugh. Kwa hivyo sehemu ya kwanza tutazungumzia sharti ya kubalighi. Ishtaratu liwujubi saumi albulugh, imeshurutishwa kwa wajibu wa kufunga ni kubalighi. Naqala alijma' ala dhalika Ibn Hazm wa Ibn Rushd, na wamesema kuna makubaliano ya wanazuoni, ijma'ul ulama, juu ya jambo kama hili, kama vile Ibn Hazmi na Ibn Rushd, ya kwamba huku kubalighi ni miongoni mwa sharti za saumu. Na vile vile Wanawi, al-Imamu Nawawi vile vile wa Muhammad ibn Muflih wa Ibrahim bin Muflih, wote hawa wamesema kuna ijma' ya wanazuoni ya kwamba kubalighi ni miongoni mwa sharti za saumu. Almatlabu thani qada'u albaligh. Sasa tunaanza kuingia katika masail sasa. Qada'u albaligh, kulipa kwa mtu ambaye kwamba aliyefikia kubalighi. Lima fatahu qabla albulugh, kwa zile saumu ambazo kwamba alizozikosa kabla kufikia katika kubalighi. Kulipa kwa mtu ambaye kwamba aliyebalighi kabla, yani kwa kukosa na kabla kufikia katika kubalighi. Ulama wanasema la yajibu ala albalighi qada ma fatahu qabla albulugh, haimlazimu mtu aliyefikia kubalighi kulipa ibada ya saum alizozikosa kabla kufikia kubalighi. Naqala alijma' ala dhalika an-Nawawi, imepokewa kwa makubaliano na zuoni juu ya jambo kama hili kama alivyobainisha al-Imamu Nawawi rahimahullah. Al-matlabu thalith amru sabiyi bisawm, kumwamrisha mtoto kufunga. Masala mengine haya, kumwamrisha mtoto kufunga. Idha kana sabiyu yutiqu siyama, ikiwa mtoto ana uwezo wa kufunga somo, duna wuqu'i dararin alayhi, bila kupata madhara yoyote, fa'ala waliyihi an ya'murahu bisawm, basi mlezi wake ikiwa ni babake, mamake, yule ambaye kwamba anamsimamia mtoto kama yule, anapaswa kumwamrisha afunge. Kwa sababu gani? Liyatamarruna wa ya'tada alayhi, ili apate mazoezi na vile vile azoee kufunga mapema saumu. Wa huwa madhhabu aljumhuri alhanafiya washafiia walhanabila, na huu ni msimamo wa wanazuoni wengi, jumhurul ulama, yani madhhab ya al-Imamu Hanafi, madhhab ya al-Imamu Shafi'i na madhhab al-Imamu Hanbali. Wa huwa qawlu inda al-Malikiyya, pia vile vile ni kauli mojawapo ya madhhab ya al-Imamu Malik. Wa bihi qala taifatu min as-salaf, na vile vile ni kauli ambayo kwamba iliyosema na kundi ya masahaba wema wa mwanzo waliotangulia. Almatlabu rabi' Masala mengine, hukmu qada ma sabaqa, hukmu ya kulipa siku ambazo kwamba zilizopita. Idha balagha as-sabiyu athnaa shahri Ramadhan. Masala sasa muhimu sana, hukmu ya kulipa yule mtoto zile siku za nyuma. Idha balagha as-sabiyu athnaa shahri Ramadhan, mtoto anapobalighi katikati ya mwezi wa Ramadhan, imefika katikati ya mwezi wa Ramadhan, mtoto amebalighi. Sasa kuna hizi siku za nyuma, mathalan Ramadhani ya 15 ndo amebalighi mtoto. Je, hizi siku za nyuma ambazo kwamba alizozikosa ni vipi? Idha balagha sabiyu athnaa shahri Ramadhan, iwapo mtoto mdogo, mtoto atabalighi, atafikia katikati ya mwezi wa Ramadhan atabalighi, baqiyati yasumuhu baqiyat ash-shahr, basi atapaswa kufunga siku ambazo kwamba zilizobakia katika mwezi wa nini, wa Ramadhan. Wala yalzamuhu qada'u ma sabaqa, wala halazimiki kufunga siku zilizopita kabla ya kufanya nini, kubalighi, halazimiki. Sawaun kana qad samahu au aftara, iwe alikuwa akizifunga au alikuwa akifanya nini, akifunga, yani akifungua, akila. Wa hadha biittifaq almadhahib alfiqhiyya alarba'a, na hukumu kama hii imekubaliwa na makubaliano ya madhehebu manne ya kifiqhi: alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Wa huwa qawlu ammati ahli alilm, pia kauli kama hii ndio ni kauli ya wengi wanazuoni wa Kiislamu. Wa huqiya fihi alijma, na imesimuliwa kuwa kauli kama hii ni makubaliano ya wanazuoni. Almatlabu alkhamis, masala mengine, hukmu alqadai walimsak, hukmu ya kulipa na kujizuia, kulipa saum na kule kujizuia kufunga. Idha balagha sabiyu athnaa nahari Ramadhan wa huwa muftir, ikiwa mtoto mathalan atafikia kubalighi wakati wa mchana wa Ramadhan, ikiwa amefanya nini, amefungua, amebalighi mchana wa Ramadhan, wa huwa muftir, akiwa amefungua. Idha balagha sabiyu, ikiwa mtoto atafikia umri wa kubalighi, athnaa nahari Ramadhan, wakati wa mchana wa Ramadhan, wa huwa muftir, hali akiwa ameshafungua, fa innahu yalzamuhu an yumsika baqiyata yawm, basi analazimika kujizuia kula na kunywa kwa muda uliobakia wa siku kama hiyo. Mathalan, mtoto alikuwa hakufunga, yani ile siku hajabalighi, ikafika mchana akabalighi, basi ulama wanatuambia atafunga, ataendelea, atajizuia kula na kunywa, asile chochote madamu ashabalighi, asile chochote, wala qadaa alayhi, wala halazimiki kulipa siku kama hiyo. Wa huwa madhhabu al-Hanafia wa riwayatun an Ahmad, na kauli kama hii ni kauli ya madhehebu ya madhhabu al-Hanafi, na vile vile ni riwaya moja wapo ya al-Imamu Ahmad, na vile vile ikhtaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.